The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's Word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a rhapsody with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Ijumaa ya tarehe 29 ya mwezi wa tatu ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema hubiri maisha ya ushindi. Hubiri maisha ya ushindi. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya pili mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, ila Mungu na ashukuriwe aliyetushangiliza daima katika Kristo na kudhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema, tunapofundisha kuhusu maisha ya ushindi au ufanisi, afya, utimamu na ukamilifu ambao wokovu katika Kristo ulituletea, baadhi ya watu wanafikiri haiwezekani hayo kuwa kweli. Wanasema, yani mchungaji Chris yeye anawaahidi tu maisha mazuri, ati anajaribu kuambia kuwa hakuna ugumu, hakuna mateso na hakuna shida. Kwa nini nitangaze maisha ya kushindwa wakati Bwana tayari ametupa maisha ya ushindi? Hata tunapopitia mateso makali, anatuambia hesabuni kuwa ni furaha tupu. Haleluya. Hiyo ni Yakobo sura ya kwanza mstari wa pili. Kwa nini? Ni kwa sababu hakuna kitu, hakuna mtu, iwe mbinguni, duniani au chini ya dunia, anayeweza kutufanya kupata hasara. Haleluya. Mchungaji anaendelea kusema, hili hutufanya tuwe na furaha na uthabiti katika sifa zetu na kuendelea kuithamini neema na utukufu wa Mungu katika maisha yetu. Fikiria Ayubu kwa mfano. Wakati wa kipindi cha taabu na mateso maishani mwake alisema, tazama, ataniua, sina tumaini, ila hata hivyo nitaithibitisha njia yangu mbele zake. Hiyo ni Ayubu sura ya 13 mstari wa 15. Isaya 43 mstari wa pili inasema, upitapo katika maji hayatakugharikisha, uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Bwana hakuwahi kuahidi kwamba hatutakabiliana na changamoto, lakini alituhakikishia kwamba ushindi wetu haungeepukika. Haleluya. Mchungaji anaendelea kusema, Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 57 inasema, lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Inashabihana na yale tunayosoma katika mstari wetu wa ufunguzi. Sisi ni washindi daima katika kila mahali na katika mambo yote. Haleluya. Jifunze juu ya Bwana wetu Yesu Alipotembea duniani alikuwa mshindi katika mambo yote. Aliishi katika utukufu na mamlaka kamili, na akawapa mawazo hayo hayo wanafunzi wake. Wakati fulani aliwaambia, ulimwenguni mtakuwa na dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Haleluya! Hii ni Yohana Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 33. Mchungaji anamalizia kwa kusema katika Luka sura ya 10 mstari wa 19 alisema, tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Haleluya! Tulicho nacho ndani ya Kristo ni maisha ya ushindi. Hicho ndicho tunachoamini na ndicho tunachokiishi na ndicho alichotutuma kuhubiri na kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema: Baba mwenye neema, ninakushukuru kwa ajili ya maisha ya ushindi, utukufu na ya ajabu ambayo umeniitia, maisha ya ushindi juu ya magonjwa, maradhi, umaskini, kushindwa na kifo. Ninatembea kikamilifu katika wito huu leo, nikitumia kikamilifu uwezo wako wa kiungu unaofanya kazi ndani yangu, katika jina la Yesu, amina. Kwa mafunzo zaidi utasoma Yohana sura ya 10 mstari wa 10, Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 14. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja utasoma Luka sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 21 na Yoshua sura ya 3 na sura ya 4. Mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili utasoma Warumi sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 10 na Zaburi sura ya 101. Umebarikiwa sana. Haleluya. Kwa msaada zaidi, maulizo au shuhuda, wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996. Umebarikiwa sana.